Changamoto ambazo wanapitia ni kuwa hawa watoto wako na behaviors ambazo ni very challenging, hivyo inahitaji wewe uelewe. So most challenging ni hizo tunaita challenging behaviors. Huyo mtoto anaweza kuwa na self injurious ambayo mara nyingi anaweza akajikonga, anaweza akajiuma. Hivyo unakuta kumanage, unaweza tumia mbinu za kawaida za kumtuliza yule mtoto wa kawaida, lakini haiwezi. Hivyo ni changamoto. Mtoto yule wa kawaida anaweza akatangamana na wale watoto wengine, lakini unakuta mtoto ambaye ako na autism mara nyingi anajitenga, tunasema he or she is aloof, anaenda kando, anajifanyia mambo yake mwenyewe. Alafu la tatu, kuna tatizo la sensory issues. Sensory inamaanisha akili zetu zinaweza kufilter kwa yule mtu wa kawaida kitu ambacho kinaingia kwenye akilini mwake, lakini mtoto ambaye ako na autism anapata kitu inaitwa sensory overload. Watoto ambao ni autistic, all of them behave in a different way. That is wakati tunafundisha tunasema ratio ni mwalimu mmoja mwanafunzi mmoja, kwa sababu ni tofauti. Huwezi ukakutanisha wanafunzi wawili na mwalimu mmoja. Hivyo caretakers kama amepewa watoto zaidi ya moja, inakuwa ni tatizo sana. Hivyo ni wewe kumwelewa yule mtoto ndio umfuate jinsi unavyoweza kumanage, lakini si wewe ulazimishe jinsi wewe unavyotaka. Kidogo tu inajaa kwenye akili yake, kwa sababu anashindwa kuchagua ni lipi ambalo atalichukua. Hivyo ndio inaweza ikatatiza. Hata mavazi unakuta ya kuwa mtoto akivaa yale mavazi yake yanaweza yakatatiza. Kwa mfano, inaweza kuwa kwa mwili wake anahisi kuwa ni uchungu, hivyo anahitaji atafutiwe nguo ambazo zinastahili hali yake.
Na tuna face challenges mingi sana wakati tunafunza hawa wanafunzi. One, we don't have instructional materials ya kufunza hawa wanafunzi. The curriculum design inatoka KICD, lakini haitupi, serikali hawatupi materials ya kufunza hawa wanafunzi because most of the materials are very expensive and then they need ni a individualized learner. So a specific learner anataka specific material, so inakuwa ngumu kwa serikali kuleta material specific ya kila mahitaji ya kila mwanafunzi in every school. So most of the times unapata tuna improvise. Another main challenge is infrastructure. Hatuna madarasa ya kutosha kwa hao wanafunzi kwa sababu one, unapata serikali imeconcentrate so much, inaangalia ministry inaangalia so much grade 7 regular part, na sasa ina concentrate na junior na ime challenge iko kidogo kwa special. Wazazi wengi hawajatoa wanafunzi wala wako na disability wakuje kwa shule, most of them are not yet registered. So tungeomba tu wazazi walete watoto kwa shule, alafu tunawapa direction for assessment, alafu wapewe placement in the right, wakuwe in the right place, in the right place, ndio wapate the right skills ya kuwawezesha kuishi maisha ya kawaida.
Pia tunaomba serikali whereby watupatie experts watufundishe kuhusu hawa watoto na pia kutibu, kwa sababu sometimes hao wanahitaji matibabu ya kiakili ama ya kimwili. Hizo matibabu siwe karibu na tutasaidika kama wazazi. Tusifiche hao watoto wenye wako na hizo challenge. Serikali watusaidie vile tutawatoa na pia tuwasaidie wasome.
Na watupatie pesa, kwa maana kwa hii shule yetu hatujapata pesa ya capitation ya hao wanafunzi wa special needs. Ni wale tu wa regular ndio wanapata nini pesa. Na county government tunahimiza tena watusaidie kutupatia vyakula. Hii shule ni inclusive na serikali inahimiza hiyo ya inclusive kwamba wale watoto wengine ambao tunaita regular wanapata nafasi kusaidia wale wengine ambao wako na shida. So huwa wanatangamana pamoja na wanatusaidia kuelekeza wale wengine kuwafunza. So interaction is actually cordial in that the others normally assist those who have limitations.